Majina naitwa Hamza Mkoka, ni afisa kilimo kutoka kituo cha kilimo Malolo. Niko na mwenzangu kutoka Japani, naomba ajitambulishe.
Ninaitwa Kanade Yoshida, mimi ni kujitolea kutoka Japani.
Kituo cha kilimo Malolo ni kituo cha halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kituo hiki kilijengwa kwa ajili ya kutoa huduma za ugani kwa wananchi wa Dar es Salaam na Tanzania mzima. Katika kituo chetu tunatoa teknolojia mbalimbali kwa wakulima ambao wanatutembelea kituoni. Tuna mashamba mbalimbali ya kilimo ambayo tunafanya kilimo cha matango, kilimo cha mboga mboga, kilimo cha uyoga, lakini tunafanya utengenezaji wa bidhaa ambazo za keki pamoja na mikate. Kituo hiki kinafanya kazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kama mnavyoona, niko na mwenzangu Kanade Yoshida kutoka Japani ambaye yeye ametuletea teknolojia ya uzalishaji wa matango kwa kutumia mbinu ya kisasa ambayo yanatoa matango bora kama unavyoyaona. Lakini pia tunazalisha mabilingani kwenye ubora mkubwa ambao wakulima wetu wakiyafuatilia wana uwezo wa kupata mapato mazuri sana. Tunawakaribisha sana katika kituo cha Malolo ili waje kujifunza. Kituo chetu pia tunatoa programu mbalimbali za mafunzo kwa vijana ambao wana interest na mambo ya kilimo, mifugo na uvuvi. Tunayo mabwawa ya ufugaji wa samaki, tunayo mabanda ya ufugaji wa kuku, lakini tunalo bweni kwa ajili ya wanafunzi ambao wanatembelea pale kituoni kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali ya kilimo. Baadhi ya teknolojia ambazo tunawafundisha ni kilimo hai ambacho tunatumia mbolea ya compost, tuna uwezo tunatumia mbolea ya kuitengeneza wenyewe mboji, lakini pia tunawafundisha kilimo cha kisasa cha greenhouse au kwa Kiswahili vitalu nyumba. Pia tunazo drip, tunawafundisha namna ya kutengeneza kilimo cha kutumia umwagiliaji wa drip irrigation. Kwa hiyo tunawakaribisha sana vijana wote katika level zote za elimu, ambaye amesoma hajasoma, waje Malolo tuwafundishe wapate fursa za kujiajiri kwenye kilimo. Tunaipongeza sana manispaa ya Kinondoni kwa kuanzisha kituo kizuri kama hiki kama bora ambacho kina transform teknolojia mbalimbali za kilimo kwa wananchi. Pia tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwezesho wa ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika kituo chetu. Hii ndio maana mwaka huu 88 tunasema tuchague viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, uvuvi, mifugo na uvuvi.
Mimi nililima matango kule kituo cha Malolo, nilijaribu habe na nilitengeneza mbolea ya mbuzi kuchukua pumba za mchele. Sasa ninajaribu na pamoja na watu wa Malolo na ninafundisha kuhusu teknolojia ya Japani kwa wakulima wadogo.